Bana, yes of course, mimi naitwa Kasamalo, tuko na Dokii, mwananchi kabisa. Bana, hongera, umependeza, uso umekuwa.
Asante, nashukuru.
How do you feel siku ya leo imefika afu vibe kama lote?
Vibe kama lote dada Malkia Uyanga, dada mwenye sanaa yake, jeshi la mtu mmoja.
Okay, sawa. Bana, kitu gani kwa hii picha ambayo mnaiona wapinzani wenu wanaweza kujaza kama hivi siku yao?
Nini?
Kwa hii picha ambayo unaiona kwa mapinduzi ambayo mnayafanya Yanga, unafikiri wapinzani wataweza kweli?
Hawezi wale mareo washateketea, sio ambao wamesema hatutawashika. Bahrain, nimewambia tutawashika, tutawakalisha na tutawapita na wamelala hiyo. Asbaha kabisa.
Bana, Yanga mmefanya usajili ambao ni mkubwa. How do you feel kuona Hersi Engineer anafanya usajili ambao pengine unasimamisha nchi?
I so feel good, so wow, so amazing. Yes, we do have a president.
Kumekuwa kuna maneno mengi sana. Safari Dokii hajakuwa katika ile list ya wasanii. Umeamua labda kuja kama mshabiki wewe mwenyewe tu binafsi, unataka kuwa katika list ya wasanii ama watu ambao kidogo walikuwa katika ile list ya miaka iliyopita nyuma?
Sasa kama mtu hawakuiti unafanyaje? Unajipeleka? Hizo zama za kujipeleka shapeleka zishaishaga hilo mara. Yeah.
Dokii hata kama haujamwalika umemwalika, yeye anaenda kuisupport chama lake la Dar es Salaam Young Africa.
Kwa sababu mimi sio Yanga wa mchongo. Mimi sio mpaka eti nipewe pesa ndo nikashangilia Yanga. No, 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 no. Mimi na use my money, my energy, my talanta because of Yanga. I'm the Yanga dam. Kindakindaki. Unajua mpaka mtu anakupa jina la Malkia wa Yanga, it's not easy to get that. Eh? Yes. Kwa hiyo mimi sio yule wa kupiga piga simu, naitwa. Kuna bahasha. No, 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 no.
We hautaki hela ili ushabikie Yanga kama wengine wanavyofanya.
No, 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 no. Mimi natumiaga pesa yangu ili kushabikia Yanga. Nalipa vigoma, nalipa matarumbeta, na walipa vyula, tunakuja kupata vibe hapa. So mimi sio Yanga wa mchongo shehe.
Sawa. Kuna swala watu wengi ambao wanauliza na kuna wengine wanadhani kwamba you and Haji Manara hamko okay kabisa. That's why safari hii wamekutoa kabisa kwa sababu ya misunderstanding za Haji Manara wakati yuko Simba nini na nini.
Unajua mimi hata mimi nasikia kwenu, siwezi kumention. Yaani kwamba sijui inakuaje kuhusu huyo Manara. Siwezi kumention, lakini if kama ndio hivyo, me I don't care. Yeye atabaki kuwa yeye, Dokii nitabaki kuwa Dokii. Alafu pia vile vile Yanga ipo. Tutakuja, tutaondoka, tutaiacha Yanga. Kama wengine watakuja, wataondoka, wataiacha Yanga. Si umeelewa? Mwanachama hawezi kuhama Yanga. Kwa hiyo sijui kama ndio hivyo. Kama ndio hivyo, okay, big yes to my brother.
Okay, sawa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao waliumia kuona pia amefungiwa msemaji wa Yanga, mhamasishaji wa Yanga.
I don't want to mention that.
Lakini uliumia.
I don't want to say so.
How do you feel kuona wasanii wa kizazi kipya wanahama upande fulani kuja upande wenu Yanga kama Marioo na kutoa ngoma kali, Yanga knows nothing. How do you feel?
Hasa kama tumemkaribisha yule tu aliyetoka Simba, alikuwa ngule kitu chamba. Sembuse kina Marioo kuja Simba bwana. Waje tu. Kama kitu kizuri watu wanakuja.
Kwa Yanga safari ni raha.
Na kama kitu kizuri watu wanang'ang'ana, si ndio? Yeah.
Kwa Yanga ni raha tu.
Ni zaidi ya raha.
Wewe ni mchezaji gani ambaye una feel kumuona uwanjani leo akiperform bera?
Okay. Kwa kweli natamani niwaone wote, lakini kuna kitu ambacho kidogo natamani nikione kiko tofauti. Kwa sababu ni wengine ni wako tofauti na huyo.
Gani?
Natamani kumuona Morrison, how wanna come back again. Si umeelewa? Alitumiza Yanga akaondoka, akaumiza watu, watu wakamchukia. So nataka kuona leo tunampokeaje Morrison? Tunampokeaje Morrison? Nataka kuona leo
Na Morrison si mwanao sana.
sana, yani mwana sana.
Kipindi kwa tumeka gari yako nini?
Of course, yeah, mwana sana. Yani best yangu sana. Yani, hey, is my best.
Wakati uko Simba ushikaji ulikuwa uko vile vile au ulikuwa umeshuka?
Vile vile kidogo alipunguza punguza kwa sababu kuna vitu alikuwa watu walikuwa wanataka kumfanyia vitu vibaya, sasa akahisi labda sijui mimi nilivyokuwa naye karibu naweza wakatumia kupitia mimi. Kidogo alikuwa anapunguza punguza, lakini sili ni washikaji. Yes.
Okay, sawa. Lakini kwa kuna mengi kabisa, wengine wanasema ah bwana atakuwa ndo nanili bwana shemeji unajua.
Ish. Hamnaga kitu kama hicho.
Sema Dokii sasa
Kwa shemeji, unafikiri shemeji anakaga wazi vile? Hapana.
watu wamuibe kirahisi rahisi.
Yani hamna kitu kama hicho. Morrison sio shemeji yenu.
Ni mshikaji tu akushata magari nini, alikuwa hana gari kipindi kile ukampa gari yako.
Sasa si mwana, alafu mtu ana support club. Umeelewa? Ana support club. Alafu sehemu nyingi alikuwa sijui mimi ndo nimempeleka. Ukitaka kununua vitu unanunua hapa, si hivi hivi. Umeelewa? Sehemu ya kuenjoy hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo kutumia gari anaweza akatumia gari hata kama akiwa na gari yangu pia.
Yaani yeye akiwa na gari anaweza pia aka use my car. Ina depend hiyo siku gari yake labda imeenda wapi. Si umeelewa? Lakini ni mshikaji, mwana tu, sio bwana. Ni mwana sio bwana.
Sawa. Cha mwisho cha kwambia Watanzania wote kwamba tarehe 13 bwana ndo anasema tutajua nani amesajili kati ya Yanga au mnyama, nani atakuwa kasajili. Waambie watu kuhusu tarehe 13.
Kwa leo kweli ni siku yetu. I'm happy lakini I'm waiting for that day. Yaani mimi nguvu zangu zote naweza kwa hiyo siku mare tarehe 13 ndo naisubiria kwa hamu.
Unaishi manati kisha nyapo goli la kwanza.
Morrison. Natamani Morrison atupie goli la kwanza. Kisa Mayele. Alafu nataka kumuona the new one, Aziz Ki. It's almost Aziz Ki is a key to open the door, to open the big gate.
Malizia na ile mwananchi tukusikie na Dokii voko lako.
Mwananchi!
Vibe limejaa.
Mwananchi.
Okay, nashukuru.
Mwananchi!
Bwana Dokii, nakushukuru sana.
Papa.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.